Clouds TV tunakupa habari kwa umakini mkubwa unaoambatana na umahiri mzuri na habari zenye ubora wa hali ya juu kihabari. Clouds TV ni nyumbani. Clouds tunakufungulia dunia kuwa unachotaka.
Leo ni siku ya 10 tangu tulianza mwezi wa 10 mwaka 2019 na hapa ni Clouds Habari na kukaribisha, na kati habari ambazo ninazo siku ya leo, vijana watakiwa kuwezeshwa, lakini pia mvua zinazoendelea hapa zitaunga mpaka msimu wa mvua zijazo. Operesheni ya kijeshi imelaniwa vikali sana, na soko la Mandela kule Sumbawanga vizimba vimeanza kugawiwa upya. Huyu ni Haris Kapiga, karibu.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi ni habari Tanzania. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewaagiza watendaji katika ngazi zote nchini kuhakikisha kwamba vijana wanawezeshwa kushiriki katika shughuli za maendeleo ili waweze kukuza uchumi wa taifa. Taarifa ya Sudi Jongo inasomwa kwako na Hussein Mihayo.
Majaliwa ametoa agizo hilo hivi leo wakati akizindua maadhimisho ya wiki ya vijana kitaifa mwaka 2019 kwenye viwanja vya Mpilipili mkoani Lindi. Akizindua wiki ya vijana mkoani Lindi yenye kauli mbiu inayosema mabadiliko katika elimu na ukuzaji wa ujuzi katika kufikia uchumi wa kipato cha kati ifikapo mwaka 2025. Mheshimiwa Majaliwa akatumia fursa hiyo kueleza nafasi ya vijana katika kuimarisha uchumi wa taifa, huku akigusia viongozi wa serikali na taifa kuwajibika kwa kuendeleza na kuwashirikisha vijana katika shughuli za kiuchumi.
Napenda nitumie fursa hii kuwaomba vijana wote wa Tanzania kutekeleza kwa vitendo kauli mbiu ya mwaka huu kwa kutumia kikamilifu fursa mbalimbali zinazotolewa na serikali katika kuwawezesha vijana kuondoa umaskini. Naelekeza watendaji katika ngazi zote kuhakikisha kuwa vijana wanawezeshwa kushiriki katika shughuli za maendeleo.
Kwa upande wake, waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu, Mheshimiwa Jenista Mhagama amesema kulikuwa na changamoto ya masuala ya sera na sheria kwa vijana katika kuanzisha shughuli zao, na hivyo wizara yake imeanza kushughulikia marekebisho hayo ili kuwapa nafasi vijana, huku Balozi Ali Abeid Karume, waziri wizara ya vijana, sanaa na utamaduni na michezo, serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, akiwahimiza vijana kuchapa kazi.
Tangu kuanzishwa kwa programu hizi, jumla ya vijana wa Kitanzania 32,786 wameshapatiwa ujuzi katika fani mbalimbali, na kwa mwaka huu wa fedha, ofisi yako, ofisi ya Waziri Mkuu, imelenga kutoa mafunzo kwa zaidi ya vijana 46,000 katika fani mbalimbali ikiwemo kilimo cha kisasa.
Nyinyi vijana mnategemewa kuwa wazalendo. Maana ya uzalendo mnaijua. Kuna tofauti baina ya mtu kuwa raia wa nchi na kuwa mzalendo.
Wiki ya vijana ilianza tokea Oktoba 8 ikitegemewa kufikia tamati Oktoba 14 mwaka huu, ikiwa ni sambamba na maadhimisho ya kumbukizi ya baba wa taifa, ambapo kilele cha Mwenge wa Uhuru unategemewa kufanyika mkoani Lindi.
Asante sana Godfrey Kusolwa pamoja na Sudi Jongo. Waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Profesa Palamagamba Kabudi yeye amewakumbusha Watanzania umuhimu wa kukuza lugha ya Kiswahili na kuweza kuheshimu misingi ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ikiwemo ukomo wa urais. Profesa Kabudi yeye ametoa kauli hiyo katika kongamano la kumbukizi ya Mwalimu Julius Nyerere katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM. Godfrey Kusolwa yeye anaripoti kamili.
Leo limeanza rasmi kongamano la kumbukizi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ni hapa hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM, chuo chenye hadhi ya kimataifa, na kubwa ambalo limeweza kupenyeza ni hotuba ya waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Profesa Palamagamba Kabudi, akagusia maeneo mbalimbali ya Tanzania miaka 20 baada ya Mwalimu Julius Nyerere.
Alihimiza kuwa madaraka anayopewa kiongozi wa umma ni dhamana Cheo ni dhamana, na kama nilivyosema, hata sisi sasa tunajua cheo ni dhamana, na kwa kufanya cheo ni dhamana, viongozi walilazimika kutekeleza wajibu wao kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu, lakini pia na kulinda imani ya wananchi na heshima ya ofisi.
Nimepata fursa ya kuzungumza na wadau mbalimbali walioshiriki katika kongamano hili. Miongoni mwao ni taasisi za elimu ile ya sekondari na chuo kikuu.
Maazimio ya leo kuhusu Mwalimu Nyerere, nimejifunza mambo mengi kwamba alipanga vitu vingi. Kwa mfano makao makuu ya serikali yawe Dodoma, lakini rais huyu wa awamu hii ameweza kufanya hivyo na makao makuu yamehamia Dodoma.
Kwa siku ya leo katika kuadhimisha miaka 20 ya hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kitu kilichonigusa zaidi ambacho hotuba ya Waziri wa Mambo ya Nje Profesa Palamagamba Kabudi, kwanza ni swala ambalo amezungumzia kuhusu maendeleo ya Kiswahili katika nchi za Umajumui wa Tanzania na huko barani Afrika na duniani kwa ujumla.
Nimekutana na Profesa Mutembe, yeye ni mdau mkubwa wa Kiswahili. Na mimi kutaka kujua tu, labda nimemsikia waziri wa mambo ya nje akisema sasa hivi lugha ya Kiswahili kuna maneno yanatamkwa sio kwa usahihi.
Kwanza nimefurahi sana kwamba mgeni rasmi Profesa Kabudi ambaye ni profesa wa sheria lakini yeye pia ni mdau wa lugha ya Kiswahili na ni mdau mbobezi kwa sababu yeye kama ulivyosikia anasahihisha makosa ya kawaida ambayo watu wanatumia katika matamshi, katika maandishi ya lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo anataka tuendelee kuwa na Kiswahili sahihi na sanifu. Na jambo hili ni jambo muhimu kama alivyosema, lugha ya Kiswahili inakuwa ni lugha ya Afrika sasa.
Bwana, hayo mazungumzo ya Kiswahili ni ukombozi ndiyo basi yanakamilisha tafakari ya leo hapa katika ukumbi wa Nkrumah ambako inafanyika kumbukizi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Basi Kiswahili ni ukombozi daima, na tuendelee kusahisha pale ambapo kunatokea makosa. Sina la ziada. Umeona muktadha wote wa leo na kesho unaendelea. Mimi ni Godfrey Kusolo.
Tunashukuru sana. Mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA imesema kwamba mvua zinazoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali hapa nchini zitaendelea hadi wiki ya pili ya mwezi Novemba, ambapo zitaungana na mvua za msimu zitakazoendelea hadi Aprili mwaka 2020. Jerome Risasi ameandaa taarifa za utabiri huo ambao inasomwa studio na Sofia Kesi.
Hii ndio taswira halisi inayolikumba jiji la Dar es Salaam, mikoa ya Pwani, Tanga na hata Morogoro kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha, ambapo baadhi wanazitumia kwa manufaa na wengine zinawakera kutokana na kuwakwamisha shughuli zao. Hata hivyo, taarifa njema kutoka mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA ni kwamba mvua hizo zilizo nje ya msimu zitaendelea hadi zitakapokutana na za msimu wa vuli zinazotarajiwa kuanza wiki ya pili ya mwezi Novemba mwaka huu. Akizungumza jijini Dar es Salaam wakati akitoa mwelekeo wa mvua za vuli wa mwezi Novemba 2019 hadi Aprili 2020, mkurugenzi mkuu wa TMA Dr. Agnes Kijazi anafafanua zaidi.
Hata hivyo, tunapoiangalia mifumo ya hali ya hewa inaonekana kwamba mvua hizi zinaweza zikaendelea kwa muda na hivyo kukawa na tofauti ndogo tu kati ya kuanza kwa mvua za msimu na hizi mvua ambazo ziko nje ya msimu. Kwa hiyo wahusika katika nyanda za juu kaskazini mashariki kwa maana ya mikoa ya Kilimanjaro, Arusha pamoja na Manyara wanaweza kutumia ushauri wa maafisa ugani hasa wakulima ili waone ni namna gani wanavyoweza kutumia kwa manufaa mvua hizi ambazo ni nje ya msimu na baadaye zitaungana na mvua za msimu.
Kuhusiana na mvua hizo za msimu za Novemba hadi Aprili 2020, Dr. Kijazi amesema kwa ujumla maeneo mengi ya nchi yatapata mvua nyingi.
Nikianza na maeneo ya kati kwa maana ya mikoa ya Singida pamoja na Dodoma. Mvua katika maeneo haya zinatarajiwa kuanza wiki ya kwanza na wiki ya pili ya mwezi Novemba. Na mvua hizi zinatarajiwa kuwa ni za juu ya wastani hadi wastani.
Na baadaye akatoa wito kwa wachimbaji wadogo kuchukua tahadhari, kwani mvua hizo zinaweza kusababisha mafuriko ama maporomoko ya katika baadhi ya migodi.
Kwa upande wa madini, wachimbaji wadogo wadogo wanashauriwa kuwa makini, kwani ongezeko la maji katika udongo linaweza kusababisha maporomoko ya ardhi au maji kujaa kwenye migodi. Kwa hiyo ni vizuri wakachukua tahadhari.
Wilaya ya Kibondo mkoani Kigoma katika zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura imefanikiwa kuandikisha wapiga kura wapya wapatao 33,018, huku walioboresha taarifa zao kufikia idadi ya wapiga kura 8,558. Taarifa ya Muhingo inasoma kwako na Jacqueline Kombe.
Afisa uchaguzi wilayani Kibondo Josephat Kataga amesema licha ya changamoto ndogo ndogo, zoezi limekuwa na mafanikio.
Jumla ya wapiga kura waliojiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura, wapiga kura ambao ni wapya walikuwa hawajawahi kujiandikisha, ni jumla ya wapiga kura 33,018, 33,018, na wapiga kura waliorekebisha taarifa zao za uraia, umri, majina na kadhalika ni wapiga kura wapatao 8,555.
Aidha, Kataga amesema wapiga kura wapya walioandikishwa kwa kipindi hiki ni wale ambao mwaka 2015 walikuwa hawajafikisha umri wa miaka 18.
Mafanikio ni kwamba tumepata mafanikio makubwa kwa sababu wananchi wa wilaya ya Kibondo wameweza kuandikishwa, wale ambao walikuwa hawajaandikishwa, ambao wakati tunaandikisha mwaka 2015 wakati wa zoezi kama hili walikuwa hawajafikisha umri wa miaka 15, 18.
Zoezi hili ambalo lilianza rasmi Oktoba 3 mwaka huu lilikamilika jana Oktoba 9, ambapo walioshiriki kwenye uandikishaji wamesema licha ya mafanikio yaliyopatikana wamekumbana na changamoto za watu wengi kutojua kusoma na kuandika, huku raia wa nchi ya Burundi wakitaka kujiandikisha kinyume na utaratibu.
Hasa kijiji cha Kumshwable, 85% ya wakazi wa kijiji kile hawajui kusoma na kuandika. Wengi walikuwa nikiwauliza, naomba usaini hapa, nasema sijui kusoma na kuandika.
Uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, tumekutana na changamoto mbalimbali. Changamoto mojawapo ikiwa ni kukutana na raia wasio wa Tanzania. Hii changamoto kwa kweli imekuwa ni kubwa sana hasa katika kata nzima ya Kizazi. Tumekutana na Warundi wengi sana kuwa wakija pale wakilazimishwa wakitaka waandikwe ili pengine waweze kupata afadhali ile umiliki halali wa kuweza kuishi Tanzania kwa kigezo cha kupata ile kadi ya kupiga kura.
Ili kuongeza uzalishaji mali sehemu za kazi utakaokuza uchumi wa nchi, chama cha waajiri hapa nchini ATE kimewataka waajiri nchini kuwapunguzia wafanyakazi wao muda wa kufanya kazi, jambo ambalo litapelekea watumie ipasavyo ujuzi wao. Kutoka ofisi za ATE, Jerome Risasi ameandaa taarifa inasomwa kwako na Godfrey Ksolo.
Chama cha waajiri nchini ATE kimetoa ilani kwa wanachama wake wote nchini kuwapunguzia muda wa kufanya kazi wafanyakazi wao ili waweze kuongeza uwajibikaji mahala pa kazi. Mkurugenzi mtendaji wa ATE Dr. Agrey Mulimuka amesema licha ya sheria ya kazi kutaka mfanyakazi kufanya kazi kwa saa 9 au 45 kwa wiki, baadhi ya waajiri wamekuwa wakizidisha muda, jambo ambalo sio sahihi. Dr. Mlimuka akaongeza, ikiwa mfanyakazi atafanya kazi kwa muda mrefu bila kupumzika, hawezi kutumia ujuzi wake ipasavyo, jambo ambalo litaathiri uzalishaji mali na hivyo kudumaza uchumi.
Sasa swala masaa ya kazi ni moja ya changamoto. Sheria imebana sana, imeeleza kutakuwa na saa 45 za kawaida kwa wiki katika siku 6. Si tunadhani kwamba kuna haja ya sheria kulegeza kidogo. Si kwamba watu walale maofisini, hapana, lakini kutoa flexibility ambayo itawezesha waajiri na wafanyakazi sehemu za kazi kujadiliana.
Akasema chama chake chenye wanachama zaidi ya 10,000 kinakabiliwa na changamoto mbalimbali, hivyo kupitia wiki ya huduma kwa wateja kimefungua dirisha la kupokea malalamiko ya huduma wanazotoa ili kuzipatia ufumbuzi utakaosaidia sasa kuboresha uzalishaji mali.
Wenye shule binafsi nao ni wanachama, kwa hawa ni direct member. Vile vile tuna vyama ambao nimevitaja kama CTI, tuna Tea Association, tuna SISO, Growers SISO, tuna watu wa kahawa, tuna watu wa taha, Wa mahoteli hawa nao na Tanzania Private Schools.
Mbali na hilo, ATE imeanzisha utaratibu wa kutoa taarifa muhimu kuhusu masuala ya mahusiano sehemu za kazi, kuwaelimisha wanachama juu ya sheria za kazi ili kuepuka migogoro ya sehemu za kazi na kuleta tija na kuongeza uzalishaji utakaokuza uchumi wa nchi na maendeleo.
Mwewe ana jambo, jambo gani? Karibu.
Ndugu zangu, licha ya umaarufu wa eneo hili la Salenda jijini Dar es Salaam, lakini limeendelea kuwa na sifa mbaya ya watu kuporwa simu na vibaka wakiwa ndani ya magari. Vitendo hivyo vimeendelea kutokea kwa miaka kadhaa sasa, licha ya vyombo vya ulinzi kupiga kambi katika eneo hilo. Mwewe ameona awashauri wahusika kidogo tu, kama mtaamua kumsikiliza sawa, na kama mtaona ushauri wake hauna maana basi uacheni. Ndugu zangu, vibaka wanaowaibia watu walio kwenye foleni hapa wanatokea ndani ya msitu huu wa mikoko ambao umehifadhiwa ili kuulinda mdomo huu wa bahari. Kutokana na hilo, mikoko hii abadani asilani haiwezi kukatwa kutokana na sheria iliyopo. Lakini je, kweli wezi waachwe waendelee kuwaibia wananchi wanaopita hapa? Hilo haliwezi kuvumilika. Sasa anachokishauri Mwewe, kwa sababu mikoko tunaipenda na uhalifu hauvumiliki, basi eneo hili liwekwe uzio mrefu wa nyavu kutoka mwanzo wa mikoko hadi karibu na eneo hili, ili vibaka washindwe kuvuka kutoka msituni kuja eneo la barabara. Uwavu anaozungumzia Mwewe hapa ni kama ule unaowekwa kwenye viwanja vya tenis, ambapo hadi kibaka apite basi afanye kazi ya ziada, hasa kutoka eneo la Salenda jijini Dar es Salaam, ambako ukipita abiria unatakiwa uchunge mzigo wako. Mwewe amewaonesha na kuwashauri wahusika, alafu huyo anaruka zake.
Asante sana Mwewe, umesikika. Niliongea habari za operation ya kijeshi kuwa imelaaniwa, basi utazipata hizo habari kamili kwa kinachofuata.
Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.